Nimekuwekea story kuhusiana na Viola ambaye ni mtetezi kama vile ambavyo yeye mwenyewe anajiita, si ndio bwana? Sasa huu hapa ni ujumbe wa Twaha Mwaipaya kuelekea kwa Viola kuhusiana na kile ambacho amekiandika. So yeye kupitia Instagram ameandika: nimesoma ujumbe wako wa jana Bi Viola Mtetezi uliopostiwa na watu mbalimbali kuhusu uhatari wa maisha yako. Naomba nikutie moyo, harakati za haki sio lele mama. Utapitia madhira mengi, ila uvumilivu wako utakupa heshima. Msome Sarafina na Bibi Titi kipindi hiki. Kamwe usisaliti mapambano kwa hofu, kwani roho ya usaliti inaua. Mungu akulinde. Na ameposti picha ya Viola hapo. Huyu anasema kashasaliti tayari, futa tu hii posti, haina maana tena. Yeye ameandika hivyo, akaja Ntilulu akaweka makofi hapa. Huyu anasema kashapoteza pambano. Huyu anasema no reforms no election. Huyu anasema tutolee msaliti huyu dada. Huyu anasema uthubutu wako ndo ushujaa pekee, keep working, no reforms no election. Huyu anasema ameshasaliti tayari, kasema anatiki. Huyu anasema huyu alikuwa anatembea na upepo tu. Huyu anasema huyu ni Yuda bana. Ukiwa anasema ashasaliti tayari huyo. Okay, yeye amezungumza hivyo. Umeelewa vizuri. Kwa kila mmoja amezungumza kwa upande wake kuhusiana na hiki ambacho Twaha Mwaipaya amekizungumza, na ametuma ujumbe kwa Viola Mtetezi. Utakumbuka hapa katikati kama Viola Mtetezi alikuwa haonekani, na kuna ujumbe ambao ameweka, nimekuwekea kwenye posti ya kwanza, lakini pia amefuta posti zote ambazo aliziposti hapo kabla, na sasa hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram uko na posti mbili pekee. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo Twaha Mwaipaya anasema amepitia jumbe mbalimbali ambazo zimepostiwa na watu tofauti tofauti, ambapo jumbe hizo zinaonyesha uhatari wa maisha ya Viola. Si umeelewa vizuri? Lakini pia amemtia moyo na kumwambia kwamba hutakiwi kusaliti, hutakiwi kuwa lele mama. Umeelewa vizuri? Na amemwambia kamwe usisaliti mapambano kwa hofu, kwani roho ya usaliti inaua. Mungu akulinde. Unakumbuka pia Viola ni moja kati ya wanaharakati ambao walikuwa wanaipigia chapuo no reforms no election. Umeelewa vizuri? Lakini ndo hivyo. Mtazamo wako ni nini? Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi, lakini pia komenti yako ni nini kuhusiana na uwapo ujumbe ambao Twaha Mwaipaya ameupeleka kwa Viola Mtetezi.